Unapofika katika shule ya msingi Azimio iliyopo katika halmashauri ya mji Makambako, utakutana na walimu wa shule hii na miongoni mwao akiwa ni Mwalimu Philip Ndimbo ambaye ana ulemavu wa macho.
Aina tatu za ujasiriamali.
Changamoto ya Mwalimu Ndimbo kushindwa kuona haimzuii kutekeleza majukumu yake ya kufundisha.
Kwa kweli nina enjoy kiasi kwamba inafika mahali unakuta yani watoto wanafurahia, yani wanafurahia somo, yani unakuta kitu ambacho sikutegemea kulingana na changamoto niliyo nayo.
Na hapa nimemkuta akiwa na darasa la sita akiwafundisha somo la maarifa ya jamii na mada ikiwa inahusu ujasiriamali. Muda wote wa kipindi wanafunzi wanaonyesha kufurahia wanachojifunza.
Sio wewe mjasiriamali unaamka saa ngapi? Saa 4.
Akiwa darasani anarahisishiwa kazi na mmoja wa wanafunzi anaowachagua, na darasa hili yupo Steven Mwinuka ambaye mchango wake ni kumwongoza mwalimu, ikiwemo kuwataja wanaonyosha mikono mwalimu anapuuliza maswali.
Namsaidia kuchagua watu wa kujibu maswali na kuwasaidia wanafunzi wenzangu kujibu maswali wanayoshindwa.
Mwalimu Ndimbo anayefundisha masomo ya maarifa ya jamii, hisabati, Kiingereza, Kiswahili pamoja na uraia na maadili, anasema amejikubali kwa hali aliyokuwa nayo na ameona nguvu ya kujikubali.
Mwanzo nilikuwa natumia macho ili kuweza kwenda sehemu mbalimbali na kufanya shughuli zangu. Nikasema sasa ninachotakiwa nikitumia sasa ni uwezo wangu wa ufahamu.
Umahiri wa Mwalimu Ndimbo katika ufundishaji unachagizwa na mchango wa walimu wenzake wanaomsaidia baadhi ya shughuli anazoshindwa kuzitekeleza ikiwemo kuandika ubaoni na kusahihisha madaftari.
Walimu wananisaidia sana, nikianza na mwalimu mkuu wangu Mr. Mwapa na walimu wote kwa ujumla wananipa ushirikiano wa dhati kabisa.
Jamii kwamba watu kama hao mkiwa nao katika taasisi wakubalini, lakini pia katika kuwakubali muwatie moyo.
Jitihada za Mwalimu Ndimbo zilionekana dhahiri mwaka 2023 baada ya somo la maarifa jamii analofundisha kuibuka kinara na kuzipita shule zote za msingi za serikali.
Kwa halmashauri ya mji Makambako nilishika nafasi ya kwanza, lakini pia kwenye mkoa nilishika nafasi ya kwanza pia kwa shule za serikali.
Kwa masikitiko, Mwalimu Ndimbo ameitaja siku tarehe 3 mwezi Machi mwaka 2012 alipomwagiwa tindikali iliyomsababishia upofu.
Nimwagiwa tindikali na mtu asiyojulikana nikiwa njiani nikitembea. Kwa hiyo baada ya kumwagiwa tindikali ghafla nikaona macho haya haoni.
Mwalimu Ndimbo ameonyesha mfano wa dhahiri wa mtu aliyekubali matokeo ya changamoto na kuamua kusonga mbele kijasiri bila kujali kilichotokea. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.